Kuna kesi nilitoa ya ndoa, nikapima ukubwa wa kesi, nikajipima na mimi nikaona hii siwezi kuibeba. Ila kuna mzee wangu namwamini sana. Nikamwambia rafiki yangu twende, na rafiki yangu naye amenizidi umri. Tukaenda. Kufika akamwambia hebu nieleze, akamwambia wewe ni mtumishi, yeye ni mtumishi. Nielezee mapito yako. Akamuelezea. Napitia hapa, napitia hapa. Akamwambia katika mapito yako 7 yote uliyoyataja, matano mimi mpaka leo asubuhi wakati natoka nyumbani nimepitia ile hapa la 5. Haya mawili mimi sina, ila haya matano haya ninayo. Hebu niambie, ndio umeenda kushauriwa na mtu anakuambia hayo 7 ya kwako, matano mimi nayapitia, na ile la 5 nimetoka kulipitia asubuhi hii ya leo. Nikija ofisini hapo. Hebu niambie, wewe unajisikiaje kwanza unaenda kushauriwa? Si unavunjika moyo eh? Kumbe hamna msaada hapa. Lakini baada ya muda tulikaa, yule mzee alitupa shule. Mzee akasema hivi, kuna vitu huwezi kuvibadilisha, ndivyo vilivyo, hata ufanyeje huwezi kubadilisha. Njia pekee ni wewe kubadilika. Ndio maana Waswahili wakasema kama mambo hayaendi nenda wewe. Kuna watu wanakuja, mtumishi, naomba uniombee mambo yangu hayaendi. Ukimuuliza mambo gani? Yaani mambo yangu hayaendi. Mambo gani? Hana. Ila mambo yake hayaendi. Maana yake alienda akasha. Siku umeelewa hiyo vizuri. Mtumishi, mambo yangu hayaendi. Okay, mambo gani? Yaani mambo yangu tu hayaendi, sielewele. Okay, mambo gani ambayo hayaendi? Hana mambo ambayo hayaendi. Unajua kwa sababu gani? Aliondoka akaacha nini? So kwa sababu ameshaondoka mambo hayaendi, yeye yuko mbele mambo kayaacha. So mtu kama huyo ni njia ya kumsaidia ni nyepesi tu. Mwambie achana nayo, endelea kwenda. Basi. Kwani mwa kesi za yule baba alisema hivi, mke wangu amekuwa busy sana sana na simu kuliko mambo mengine ya kawaida. Yaani tulikuwa na tabia ya kuomba wote jioni. Yaani mnaomba, akimaliza amina anakimbilia simu. Mnafika kitandani mnataka kuongea, yuko na simu. Mke wangu yuko busy na simu kuliko chochote na hana cha maana anachokifanya. Mtumishi akamwambia, hilo mimi ndo la mwisho nimelipitia leo. Namwambia mama nawahi na wageni kanisani saa 3. Anaambia baba nakuja. Yuko hapa anasema wameachia tamthilia ya dunia. Jana sikuiangalia, nataka niangalie wasinipite. Mtumishi akaenda akaandaa nguo mwenyewe, akavaa mwenyewe, na akasema nawaambia ukweli kwa sababu nyinyi ni watumishi wa Mungu. Hamtaniangua, hamtanitangaza. Baada ya muda akichomsaidia yule baba anasema baada ya muda sasa kwenye ile la tano sijui aliponaje, lakini hao mengine aliyopona anasema aliamua kuachana nayo yeye akasonga mbele. Baada ya muda ndoa ikaanza kupoteza ladha. Kitakwimu anahitaji sana ndoa. Hebu labda ujibu wewe, maana nikisema mimi nitaonekana. Ni mwanamke ni mwanaume? Anahitaji sana ndoa. Anahitaji sana ndoa, yani akikosa anaumia sana, yani anapata pressure za maisha, tena kwa wachungaji sana kuombewa. Nani? Mwanamke. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke anaamini akiwa na ndoa anakuwa na heshima fulani. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, wakati utafika wanawake 7 watamfuata mwanaume huyu. Watamwambia yule mwanaume, tutakula, tutavaa, ila tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu hii. So mwanamke kutokuolewa ni nini? Hii sio kama ametaka yeye, majira yamempiga mkono. Tumeanza pamoja, mnaelewa somo eh? So kwa kile kutokuolewa nana ni aibu, na kasoro gani? Baada ya muda fulani baba naye akatengeneza mfumo wake mpya wa kuanza kuishi, akawa hamshirikishi. So mchungaji anaamka asubuhi, anaandaa watoto wake vizuri, anahakikisha amepeleka barabarani, wameenda na gari. Mama yuko busy kwa sababu amechelewa kukesha na simu, obvious atachelewa kuamka. So mama anaamka, baba amefanya usafi, watu wameenda shule, ameandaa na chai, kanywa, ndo anavaa pale pale, ndo mimi naondoka, basi tutafanya hivi na hivi na hivi na ndo baba mama anashtuka. Baada ya muda fulani ndoa ikapoteza ladha. Baada ya ndoa kupoteza ladha, anayetafuta sasa ni nani? Ni mama. Anamsogelea baba. Baba ana mfumo wake mpya wa maisha, na sio wanaume tulivyo, tukigeukia upande fulani hututoi, tuna focus. Paulo ametufundisha akasema muda ulionao ni mchache, hata nyewe mlioa ishini kana kwamba hamjaoa. Focus na malengo, focus na maono. So mama anaanza kuhangaika watumishi, jamani baba fulani, naomba usaidie kuongea na mume wangu. Akaambiwa shida ilianzia wapi? Anarukaruka. Siku mzee akasema ngoja niamue kwenda kusikiliza kwa mkuu wake, anaitwa mwangalizi. Akasema ajibu hoja hii, ajibu hoja hii, ajibu hoja hii, ajibu hoja hii. Akijibu hizo hoja, mimi niko tayari kumsamehe. Alifanya haya akiwa hajui madhara yake. Mama kuulizwa anasema ni kweli nilifanya haya, nilijisahau, naomba nisamehewe. Mama akamwambia mimi nishabadilisha mfumo wangu wa maisha, ni mpya. Yaani sasa hivi akili yangu haiwazi tena huko, ni hivi tu. So omba Mungu nivuke kwenye hiki kipindi cha kufocus ndio nikurudie na wewe. Mpaka hivi ninavyoongea nikikutajia unamjua, hawapo tena. Hawapo kabisa. Baba amefungua huduma kwingine, ile kanisa la peka. Mama naye alikuwa mtumishi, mkamwachia kanisa. Mama anaonyesha kanisa. Baba kaondoka.
Kaenda kufungua huduma nyingine Geita. Hawajaachana, wako pamoja, ni mke na mume vizuri kabisa. Lakini kwa sababu sasa ile intimacy imeisha, kila mtu yuko kivyake. So wakati mwingine mama anaenda Geita, baba anarudi Geita. Saa nyingine mzee anatuma vijana wengine wanakuja kanisani pale kusalimia, kuchangamsha ili wajue baba yupo. Saa nyingine mama naye anaenda kule hivyo, lakini ule ukaribu hivi hamna. Nani alisababisha? Mama. Sio kama unaelewa vizuri. Umeelewa vizuri eh? Tuende kwenye jira la pili sasa. Majira ya pili ni majira ya kupanda. Majira ya kwanza ilikuwa majira ya kusubiri. Majira ya pili majira ya kupanda. Ni kipindi ambacho, kipindi cha kupanda ni kipindi ambacho imani hutumika zaidi kuliko kuona. Kipindi cha kupanda, imani hutumika zaidi kuliko kupanda, kuliko kuona. Yaani huoni kesho yako kwa maana ya picha halisi, lakini unaweza kusema hivi, naiona kesho yangu ikiwa hivi. Unaweza kuelezea. Mtu anakuambia, "Ise, wewe ni nani?" Unaweza kumuelezea vizuri kana kwamba umeshafika, kumbe bado. Kipindi gani? Cha kupanda. Bwana, baada ya miaka 10 utakuwa wapi? Unamuelezea mtu kana kwamba ushafika tayari. Kwa imani nitakuwa hivi, nitafanya hiki. Una picha kamili ya maisha yako. Lakini kipindi gani? Cha kupanda. Nini kinatumika zaidi hapo? Imani. Huoni clear kabisa hivi, ila unaamini ipo siku. Unaamini ipo siku. Miaka fulani nyuma nilisimama hapa, mama mchungaji ni shahidi. Nikasema utani tu, lakini nilikuwa namaanisha, nikasema hivi, sauti yangu inaweza ikawa ni ndogo sana, haijafika kwenye corridors za watu wakubwa bado, watu wanaosikilizwa na taifa. Sauti yangu ni ndogo mno, lakini na ajenda kubwa za kitaifa, ila sauti yangu haiwezi kufika huko. Ila kuna siku itafika, sauti yangu itasikika kwenye corridors za watu wakubwa, hata kama nisiitwe, lakini sauti yangu itatumika kushauri nchi. It was years ago, kama miaka 4 5 hivi imepita, miaka 4 3 hivi imepita. Nikiwa nafanya trip hizi za kukaa na viongozi wakubwa, Roho Mungu ananikumbusha, unakumbuka maneno uliyatamka? Uliyatamka, nasema ya, nakumbuka maneno. Siku moja naenda kuonana na naibu waziri, naingia na pikipiki. Yaani yeye ananiomba mimi msamaha kwamba naomba unisamehe nimekukurupua mtumishi wa Mungu mpaka umekuja na pikipiki. Mimi sasa natamani kumwambia, ndo maisha yangu, mbona haya muda mrefu tu. Yaani anaona kama amekosea, lakini mimi ndo maisha yangu. Sipendi magari makubwa, napenda, ila kuna jibu hapa nishafundisha nini? Majira bado, haya ni majira ya kupanda. Mafanikio madogo wakati wa kupanda kwako wewe yanaweza kuwa madogo, lakini kwangu mimi ni makubwa, yananipa tumaini la kule nakoenda. Mimi naweza nikawa na posti kitu kinaangaliwa na watu 50, wewe unaona wadogo, mimi kwangu ni sherehe, wakubwa. Yaani ni watu wengi sana, watu 50 wamesikiliza, hata kama kuna wale wamefanya tu ti wakapita, mimi nahesabu. Wakati wewe kwako unaona hamna kitu. So wakati mwingine kwa sababu mafanikio yetu kidogo hayapigi kelele sana kama ya wengine, yanatufanya sisi tunashindwa kuwa na shukrani mbele za Mungu. Unashindwa kumshukuru Mungu. Ni tatizo. Mshukuru Mungu kwa hatua kidogo hizo unazopiga, kwa sababu kuna mtu hata hizo kidogo bado hajapiga, yuko kwenye kipindi gani? Cha kusubiri. Yaani watu wengine bwana, yaani mtu anatumia dakika 20, eti nakushukuru Bwana umeniamsha salama. Kwani kusema tu asante Bwana Yesu kwa kuniamsha salama haitoshi, mpaka unalia. Ona sasa dakika zote katumia tu kwenye kulia. Wewe unajua kuna mtu amelala akiwa mzima ameamka ameparalyze. Kuna mtu amelala nyumbani kwake mzima kabisa, ameenda ofisini, kafika ofisini, kakaa hivi, homa homa hospitali, anachekiwa hivi, anaambiwa moyo umefeli. Si ndio? So mtu akipata dakika zake 20 anamwambia Mungu asante kwa uzima. Kama maombi nilikuwa naomba hapa asubuhi, nilikuwa namaanisha yani kwamba Mungu naona yani na mimi nipo hai yani, kumbeni kabisa na mimi naishi yani tarehe ya leo na mimi napumua yani. Kama sio neema yako ni nini basi? Kipindi cha kupanda, imani kubwa kuliko nini? Uhalisia wenyewe. Huoni kwa picha halisi, lakini kuna picha unayo. Kuna picha unayo. Kuna picha unayo. Unajua nadhani kinachonipa mimi moyo kusafiri huku kila Jumapili narudi kwa gharama zangu. Unajua nini? Unadhani nini? Ni picha. Yaani juzi nilikwambia hapa, ufunuo wangu wa juzi nilikwambia Biblia inasema walipo wawili au watatu wakusanyikapo kwa jina langu nipo. Alafu nikasema kwangu mimi mtu mmoja ni kama watu 1000. Nini kinachosaidia? Sema picha. So naamka, piga alamu vizuri, napambana kuhakikisha nikosa tiketi na drive na kuja, sikuhudumiwe peke yako, sema picha. Kwa sababu kwangu mimi ni wakati wa kufanyaje? Wa kupanda. Sina picha halisi namna hii, Lakini kuna kitu nakiona japo kwa mbali kwamba naelekea kule. Tukuulize wewe sasa, mtumishi, baada ya miaka 5 unajiona wapi? Biblia kwenye Habakuki anasema iandike njozi hii iwe wazi, watu waisome kama maji. So watu waisome njozi hii kwamba haya ndio maono ya mtumishi, haya ndio maono yako wewe. Una maono gani? Huna maono. So unapanda nini sasa? Kumbuka unapanda kulingana na picha unayo. Huna picha unayoiona, unapanda nini sasa? Mimi nitakuwa mke bora sana kwenye ndoa yangu. Kipindi hicho uko wapi? Uko single. Husemi hayo maneno ukiwa kwenye ndoa. Unasema kabla hujaolewa, mimi nitakuwa mwanaume bora sana kwenye ndoa yangu. Haya maneno unatamka kabla hujaoa. Mke wangu atakaa na wenzake ajivunie mimi, aseme hakika Mungu amenipa mume bora. Hayo huzungumzi ukiwa ushaoa, unazungumza kabla hujaoa. Alafu na adjust tabia ambazo unaona hizi hazifai mapema. Mke wangu anaweza kapenda mtu anayeongea sana. Unapunguza mapema kwa sababu unapanda. Uko peke yako, lakini unarudi geto saa 5, saa 4, saa ngapi, tayari hiyo tayari ni tatizo. Ukioa ndio kwanza utasema mimi ni baba, siwezi kuingia na kuku. Utachelewa zaidi. So anza kuwa na ratiba maalum. Kuna cha msingi cha kufanya mtaani, wahi wapi? Wahi geto. Mtumishi, wewe geto ngafanye mimi sio mpenzi wa TV. Nenda kaombe. Maombi yanachosha, basi kasome. Kusoma kunachosha, nenda hata kaangalia TV basi, lakini ukiwa wapi? Kwako. Mimi tabia yangu ya maisha yangu yote sizururi. Yaani huwezi kuleta simu ya zurura. Sina cha kufanya mjini, niko nyumbani. Sina hiyo tabia. Nimejengea mapema. Ukisikia mtu akisema hivi, Nabii Yesu tumeona akizurura mjini. Sio mimi. Mimi sizururi. Sina. Nimekaa tu sehemu hivi tupige tu story, muda uende, tupoteze muda. Sina. Why? I know where I'm going. Na kwenda muda ni mchache sana. Kuna mavitu lazima nijilishe mapema kwa sababu ni muda wa kufanyaje? Wa kupanda. Nani kwenye wakati wa kusubiri sasa hivi hapa? Hamna. Tuna mmoja pale. Kwa hiyo wa kupanda nani yupo? Tunao wengi. Basi. Hapa kupanda basi ngoja niongezee kitu kidogo tuendelee tumalize. So kupanda, majira ya kupanda ni majira ya kutumia sana imani. Lakini hapo hapo kuna vitu vinavyofuatana navyo. Machozi na sadaka. Kwenye kupanda utalia sana. Sana kwenye kusubiri. Kupanda kukoje? Una 100,000 mfukoni pekee. Alafu kanisani umetulia namna hii, huna ile wala lile, umetulia zako, unasikia mchungaji anasema, tumishi tuna ujenzi hapa na tumepungukiwa kama 200,000 hivi, alafu unayo. Alafu najua kabisa kwamba na mimi huko mbele nahitaji hela. Na kuna andiko la Galatia linakupiga pale pa. Na kuambia chochote kile apandacho mtu ndicho avunacho. Alafu unayo hapa imetulia namna hii. Alafu mchungaji naye kama Roho Mungu anamuongoza na kugeukia namna hii anasema, watumishi, Mungu abariki sana kwa kuja. Umekuja wakati mzuri sana. Tutamani kukarabati jengo letu. Alafu unaona kabisa kama mtumishi anajua ulichobeba. Anasema tumepungukiwa 200,000 pekee. Mimi naogopa hivyo vitu kwa sababu najua Mungu alivyo. Ukimbania, sheko nitokea, anajua madhara yake. Sasa machozi na sadaka. Kupanda ni muda wa kuomba. Naomba, naomba. Kuna muda mimi nilikuwa natoka hapa jioni naenda huko Yerusalemu, nakaa huko kwenye jua kali. Kuna kipindi nafika hata nyoka huogopi tena. Hata udogo tushaendaga, tushafanya naye maisha huyu binti. Unakaa huko unamuomba Mungu, unaiona kama Morogoro, unaiona kwa chini namna hii, unajitabiria Mungu na kwa mpaka unaomba maombi ambayo pengine hata kwenye syllabus ya maombi haipo. Naambia Mungu, pengine saa hii mimi ndio kijana pekee Morogoro nzima ambaye niko hapa saa hii, Bwana, naye kuomba kwa habari ya jambo moja tu, usinipe fedha, nipe tu kusikilizwa. Mungu akiangalia moyoni mwako kabisa kabisa uhalisia, unahitaji fedha. Ila sasa kwa sababu huwezi kumwambia Mungu nipe hela, unazuga. Mungu si anaona ya moyoni, anakuambia nikupe pesa, nikupe kusikilizwa. Baba, wewe mapenzi yako yatimia. Kuna siku moja nakumbuka, kuna siku moja nilifunga, naenda kipindi cha taabu kile nilichokuwa naeleza, dawa meno naitoa na Pastor Edmund. Leo kufunga, Mungu anipe hela niende kwenye mkutano wa Mwakasege. Nikafunga, nikasema nafunga tatu kavu. Mungu anipe hela. La sivyo natumia ada. Nimefunga zangu siku ya kwanza, siku ya pili dada yangu mmoja dada Edina akanitumia hela. Maombi yaliishia siku ile ile. Sikuendelea kufunga tena. Kaendelea kuenjoy maisha. Je, ni ukweli kwamba nilikuwa na muda mzuri na Mungu kweli? Hamna, nilikuwa na shida na nini?
So kuna mifungo mingine tunafunga kwa sababu tuna mahitaji ya kimwili tu ya kawaida. Nafunga tatu kavu Bwana nitokee kwenye milango ya uchumi. Milango? Bwana fungua milango ya uchumi. Wewe unaijua? Ukionyeshwa unaijua? Mungu mwenyewe anajiuliza milango gani? Yaani kama Mungu yuko na marafiki zake pale anauliza nao, wewe unaijua milango? Malaika anasema mzee mimi sijui. Kwani Mungu anauliza, kwani mimi nimesemaje? Malaika anamkumbusha, umesema unabariki kazi za mikono. Huyu bwana anafanya kazi gani? Mungu anahoji, huyu bwana anafanya kazi gani? Ni mzururaji. Sasa huu mlango tufungulia wapi? Umekosa. Uongo kweli mtumishi? Kweli. Umekosa. Kuna maombi mimi siombi sahihi. Bwana, kuna maandiko ukiyasoma yanakunyima confidence ya kuomba. Imagine kuna andiko la kuambia hivi: watazameni ndege wa angani, hawalimi wala hawavuni na wala hawahifadhi ghalani, lakini Bwana huwalisha hao. Ninyi si zaidi kuliko hao, si ndio? Afu kuchini nakwambia hivi, sasa basi msijisumbue juu ya mtakula nini, mtavaa nini, kwa maana mataifa huyahangaikia hayo, mataifa huyatafuta hayo. So anayehangaikia atavaa nini na kula nini nani? Ni mataifa. Wewe ni mataifa. Mungu kwako ni nani? Sema baba. Hivi baba, mimi kwa babangu nahitaji kumkumbusha, baba jioni nataka kula. Nafanya hivyo ili mzee akahangaika nile. Au Lisa anakujaga, mama nimekuacha mchana cha usiku usisahau. Anafanya hivyo Lisa. Lakini kama hamna, nani anayehangaika? Ni wewe. Mzee mdogo yuko busy. That's how our father is. Hivyo ndivyo na Mungu wetu alivyo. Lakini sisi sasa, Bwana tazama mkate usipoenda kinywani. Bwana, mkate usipoenda kinywani Bwana. Zaburi ya 126:5. Mmefika? Inasemaje? Yeye wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele. Unadhani ile andiko limeandikwa hapa ili uchekelee, yani uenjoy tu?